Hi my people, so guys, eh? Maisha ikinigonga mi nafikiria tu tena kurudi Saudi Arabia. Guys, kulea mapacha sio rahisi. Na saa hizo hauna mtu wa kukusaidia, it's only you. Biashara zako zimeanza kusambaratika. Guys, by the way niliwaambia mkuje mnisupport. Hizi ndio nguo zenye at least nauza. Ona kama hii sweta ni 100 tu. Hebu angalia hiyo sweta ni ya so. Ona. Naona kama hizo. Naona sweta kama hii, hizo ni sawa na iko na kofia. Angalia hii tight tight kama hii na ina stretch. Eh? Ingine ndio hii. Eh, niliwaambia mkuje mnisupport. At least niweze kulea watoto wangu. Naona kama hii ni dress. Na ni dress ya long sleeve. Ona tu. Niko na nguo zote, hebu oneni. Na hizi nguo ni zile nguo yenye ukinunua kwangu huta regret. Ona tight kama hii. Ona tight kama hiyo. Na ni hii tight ina stretch only 100. Haya, angalieni kasweta kama haka. Imagine 100 tu. Ona hako kasweta. Na nguo zangu ni zile, yani hata haziko worthy kuuzwa hizo do. Ona kama haka. Hebu oneni tu. Haka kakadem. Size 6. Oneni ni nguo mingi hizo zote, imagine guys, ni nguo. Hebu oneni hizo zote ni nguo. Nikiwaambia mni promote hamtaki. Mnataka nifanye nini? Na mnaona vile mshenzi wa mwanaume ulinitumia vibaya, alafu saa hii mtu anaenjoy maisha Qatar. Eh? Oneni tu, angalieni hii nguo 100 peke yake, imagine. Hii ni checked. Kuna kengine kako hapa. Hii ni dress. Hii ni dress ya sweater tops. Hii dress hata mtoto akivaa hawezi sikia baridi. 100 peke yake. Ona haka ka t-shirt ka 100. Hebu kaoneni. Hebu oneni. Oneni tu. 100. Oneni hiyo shati. Sijui inaitwa shati ama ni blouse ama inaitwa aje. Hizo manguo ni mengi. Hii ni sweta. Hebu oneni haka kasweta vile kako na design poa. Kiwaambia tu ni 100, hamtaki kunipromote na nawafanyia delivery worldwide. Hebu oneni hii sweta ni mwecheche. Eh? Hebu oneni tu pull neck tuko. Yaani hapa kuna kila kitu. Hebu oneni haka ka pull neck vile ni kasupu. Eh? Hebu oneni shingo ndio hii. Shingo ndio hii. Hebu oneni. Eh? Hebu oneni. Na ni ile ile ile. Sasa hii unajua tunaelekea nini wa baridi. Kuna mpaka tight. Sana hii tight. Hii hata mtu kama mimi imagine naweza vaa. Inakaa hivi huku chini kuna hizi malesi. Ona, oneni tu. Niko na vitu kalikali my friend. Anyway, mimi nimekuja hapa kuambia mimi mkiona nikirudi tena Saudi msianze kunichekelea. Mnajua nyinyi mnakuanga watu wa kuchekeleana haki. Eh? I've tried my best mpaka naona ni kama nitalemewa. My mom has been there for me. Mwanaume alinidanganya tukajenga kwao, but I really thank God. Kuna watu walikuwa wananiambia ati niuze shamba niweke biashara ingine, but guys, mimi shamba siwezi uza. Juu nataka, nilikuwa nimeinunua, I bought it for a reason. Guys, I've been trying, lakini we ni noma. Kuna watu wananiambia huu Ivano, tafuta wasichana wengine mkae nyumba na wao, mkuwe mnalipania. Guys, that is not the case. Like that is not the case for real. Juu kukaa na watu guys, kukaa na watu sio mchezo. Mi vile nimelelewa hivyo, nimefunzwa kukaa peke yangu. Nimefunzwa hizi nguo zote guys zenye mnaona hapa ni 100. Kuna trouser smart sana zenye hata mtoto anaweza enda church nayo. Kuna sweta mzuri sana, kuna hizi bull neck nimewaonyesha. Kuna tight, kuna romper za kulala zile light. Naona kama ziko karibu, hata ndio hizi hapa. Lakini sasa ubaya zimefungwa. Lakini hizi romper nauza 250. Naona kama hii vile ni light.
Kama hii ni romper ama apron. Apron. Na hizi ni za 50 bob tu. Mtoto wako kama ajifunikangi vizuri, unambuyia hizi. Niko na mpaka hizi za kulala na hizi ni za 50. Nini? Na nguo yangu huwezi nunua uregret because ni kitu worth it. Ona kama hiyo ni zile, hizi ni zile za kulala. Zinaitangwa aje? Hizo za kulala zenye unapata romper zenye nilikuwa nawaambia ndio hizi. Naona kama hii mtoto hata akikosa kujifunika hakuna shida, bora amelala na hii, baridi huwezi ikamuingia. Hii ni size 3. Hii ni size 3. Niko na mpaka vinyasa. Kama kakinyasa kama haka ni ka 30 bob. Kanakaa aje? Haka ka 30 bob. Hizi zote ni nguo za watoto. Ndio hizi rompers. Hizi nimezifunga. Mnaona hizi ni za 50 bob na ni zile light za kulala. Unapata kama mtoto wako hajifuniki, unambuyia hizo. So guys, mkuje mnipromote kwa kunibuyia manguo, watoto wangu wapate kakitu, ninunue maziwa. Wanakunywanga maziwa ya Nan. Ya, wanakunywanga Nan juu wote siwezi wanyonyesha. Like siwezi wanyonyesha wote. Sina maziwa. Haki mimi, mtu ana, kumbe life, kama uko Gulf, we shikilia, huku Kenya ni kubaya. Kama mimi kunanishinda, eh? Na ni just because of that mwanaume. Guys, I had plans for that guy. Eh? Ukiona mimi nikijitolea na najenga nyumba, najengea mwanaume mama ya mtu nyumba, na hata mamangu alikuwa anakaa kwa mabati. Jua tu nilikuwa nimejitolea. Lakini nilikuwa nimejitolea, lakini Mungu mbona? Yaani the biggest mistake nilifanya ni kubebea huyo mwanaume mimba. Ni kubebea huyo mwanaume mimba ati akinidanganya. Kama ningekuwa najua vile najua leo, ningefanya kazi, nifanye kazi, nizae nikifikisha huku 35. Nikifikisha 35 years ndio naanza kujipanga, naanza kufikiria hata mambo ya kuolewa. Lakini ona saa hii guys, kilinilamba. Kama sio mamangu, mimi hata nahurumia mamangu. Wacheni tu watoto wangu wakuwe wakubwa kidogo, alafu mimi niende tu. Nirudi tena tu Saudi juu hakuna otherwise. Wa, Kenya ni kubaya.